Kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako, naja kwako,
Naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako.
naja kwako Bwana, Oh, naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako, naja kwako Bwana,
Naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako.
naja kwako Bwana, Oh, twaja kwako mbele zako Yawe, na tabia zetu Bwana wetu, mizigo yetu tunashuka nayo, utuokoe. Naja kwako Bwana,
Naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako.
Naja kwako,
Naja kwako Bwana,
naja kwako mimi,
jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako.
Tabia za maisha zimenishinda, nikigeuzwa nawe peke yako, nitashinda, nitasimama tena mbele zako. Naja kwako Yawe,
Naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako.
Na tabia zangu,
Naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako.
Na udhaifu wangu,
Naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako.
Nakutegemea wewe peke yako, nakutegemea peke yako, nakutegemea Bwana wangu, nakutegemea, oh, nakutegemea wewe,
Nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea,
Bwana wangu
nakutegemea Yesu,
katika hali ya maisha,
nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea,
ubinafsi wangu,
nakutegemea Yesu, nakutegemea peke yako, nakutegemea Yesu, nakutegemea
katika Ukristo wetu,
Wetu, na tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutupa pumzi ya uhai. Ndiyo maana sisi sote tunakusanyika hapa tukipandisha shukurani zetu mbele zako, kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa sababu wewe unatupenda. Asante kwa sababu wewe unatujali, na wakati sisi sote hatujatoa kitu chochote, bali imekuwa ni neema ambayo imetupatia, na ndiyo maana tunaleta shukurani zako mbele zako. Na kwa muda huu sasa tunajiweka tena wakfu mbele zako Bwana. Tunaomba ukaendelee kututembelea, tunaomba ukaendelee kutugusa, tunaomba wewe mwenyewe uzunguke mahali hapa, uendelee kujidhihirisha ndani ya mioyo yetu. Naomba ukatusaidie, naomba ukalete ushindi ndani ya maisha yetu, ili tuweze kuendelea kusonga mbele katika vita hivi vya imani, maana sisi wenyewe tu watu wadhaifu, hatuwezi chochote, lakini tunapowezeshwa na wewe tunaendelea kusimama imara na kusonga mbele na kuendeleza mapambano tulionayo katika safari hii. Ninainua watumishi wako ambao wanaenda kusimama mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba ukawasimamishe, naomba ukawahudumie, naomba ukahudumie hata mioyo yetu sisi sote, kwa yeyote yule mkubwa na mdogo ambaye amekuja mahali hapa aweze kukufurahia, aweze kukupendeza. Na neno lako Bwana ambalo umeliandaa wewe mwenyewe ukaligusishe ndani ya mioyo yetu ili liweze kutuimarisha. Tunavunja kila aina ya nguvu ya giza ambayo inaweza ikajiinua ili iweze kuleta mtaharuki ndani ya kanisa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba ukaangamize. Naomba moto utokao mbinguni, moto ulao kama ulivyokula mawe, ulivyokula dhabihu, ulivyokula na maji, ukateketeza kila kitu, ikadhihirika mbele ya miungu ya Baali, ikajulikana wewe ni Mungu wa Israeli, Mungu wa Eliya. Ndiyo maana tunasimama mahali hapa sisi sote tukielekeza mioyo yetu mbele zako, ili uweze kututendea yale ambayo unastahili kuyatenda ndani ya maisha yetu. Asante kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi kwa muda huu wote ambao tunaenda kusikia ujumbe katika jina la Yesu Kristo. Naomba ujidhihirishe kama ulivyojidhihirisha wakati unashuka kwenye mlima Sayuni, wakati unawaambia watu wa Israeli watengeneze, wazisafishe, ili uweze kuzungumza nao. Nasi siku ya leo tunahitaji kuzungumza na wewe, kile ambacho umetuandalia naomba kitujenge, kituimarishe katika safari yetu. Nina imani kwamba utatenda hivyo. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu tunaomba. Amen. Amen.